CWCC imekuwa chombo cha kipekee kinachowawezesha wanawake na vijana kupata elimu ya biashara, masoko, mitaji na kushirikiana na wadau mbalimbali. Mkutano wa leo ni ushahidi wa dhamira hiyo, kwani umewaleta pamoja wawakilishi kutoka serikali, taasisi za kifedha, mashirika ya maendeleo na sekta binafsi. Ndugu washiriki, hizi ni fursa za kipekee zinazowasaidia kuboresha biashara zenu na kuingia kwenye masoko ya kitaifa, kikanda na kimataifa kama AGOA, SADC, EAC na AFTA.
Lengo la kuanzishwa dawati hili in general ni kutaka kuwatambua na kuwawezesha wafanyabiashara ili waweze kukua. Kuna dhana zipo kwenye vichwa vyetu kuhusiana na TRA kwamba ukifika ofisini TRA wanakwenda kukusanya kodi, lakini kwenye dawati hili lengo letu ni kutaka kuwatambua wafanyabiashara. Na ndio maana ukifika, miongoni mwa huduma tutakayokupa kwa sasa ni kukupa tini ambayo sio ya biashara. Baada ya hatua fulani, ukifika sasa kiwango cha kuweza kulipa kodi, utakuja tuibadilishe tini yako kutoka ambayo sio ya biashara kuwa tini ya biashara. Au ukija tutakupa tini ya biashara, lakini tutakuwekea kodi ya sifuri.
If you might come and give you the business TIN number, but we shall give you the credit of zero at the start.
Tutaendelea kukulea tukiona umefikia kiwango cha kulipa kodi baada ya miaka miwili, mitatu au mitano, sasa tutakuwekea kodi ya kuanza kulipa. Kwa hiyo niwakaribishe. Lengo letu kwa sasa ni kutaka kuwalea, kuwatambua, tukiwaandaa kuwa walipa kodi wa baadaye baada ya miaka mitatu, minne au mitano. Kwa hiyo nitoe wito, karibuni ofisini, lipo dawati maalum kwa ajili yenu nyinyi wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo. Na ukifika ofisini TRA, aidha ni Serengeti au ni ofisi nyingine ya TRA, kwa wewe mjasiriamali mdogo, ulizia dawati maalum la kuwezesha wafanyabiashara wadogo, ndio uende ukahudumiwe hapo. Anayepaswa kulipa kodi, kodi yetu ya chini ni 100,000. Na anayepaswa kulipa kodi ya 100,000 ni Mtanzania anayefanya biashara ambaye ana kipato mauzo, ana mauzo ya shilingi milioni 4, yanayozidi milioni 4, anapaswa kulipa kodi ya 100,000. Ambaye mauzo yake kwa mwaka hayafiki milioni 4, huyo yupo kwenye kikundi la wafanyabiashara wadogo na kundi la wajasiriamali.
Tunachotaka sisi CRDB, au tuseme malengo yetu sisi CRDB, ni kuwajenga wamama Tanzania yote kuwa na uwezo wa kuzalisha, lakini na kutoa huduma ambazo zinaenda kuondoa changamoto kwenye jamii zetu. Hilo ndio lengo kubwa la jamii. Na watu ambao wanaweza wakawa na uvumilivu wa kukua na kufanya mambo yao vizuri bila kuharibu haribu ni wakina mama. Lakini pia tujue wakina mama wana watoto. Kwa hiyo ndio maana tukaongeza pale na vijana kwamba sawa, tunaweza tusikufikishe wewe pale ambapo sisi lengo letu lilikuwa limekusudia, lakini sasa ukawa tayari umejenga pia msingi kwa wapendwa wako ambao ni wanao, tukaendelea nao. Kwa hiyo nawasihi wakina mama mje tupate huduma hii. Ni huduma ambayo ni rahisi, lakini huduma ambayo inakukuza, na tunaangalia changamoto ambazo ziko kwenye jamii yetu. Kwa hiyo pia tunapowafundisha tunaangalia zile changamoto na tunakushauri na tunakuwezesha ili wewe uende kutoa hizo changamoto. Mfano mdogo tu ni mafuta ya kupikia. Tunaelewa kwamba mafuta ya kupikia ni mafuta ambayo wakati mwingine huwa yanakosekana kwenye jamii, si ndio? Lakini pia mafuta bora unaweza usiyapate. Sasa kwa Serengeti tumebarikiwa pia kuwa na ng'ombe. Sijawahi kuona mtu ambaye anatengeneza samli. Najua mashine ni changamoto, lakini kwa kiwango cha mikopo ambacho tunakitoa, tunaamini kabisa wakina mama wana uwezo wa kupata mashine ndogo ndogo. Zinakuwezesha sio kuwa mchuuzi, kwa sababu biashara ya uchuuzi huwa inakufa mapema, sio endelevu. Lakini kitu ambacho unazalisha ukaweka uwezo wako au elimu yako, Na maarifa yako ulionayo huwa hakifu. Kwa hiyo tunawasihi sana wakina mama ambao mnakuja kwenye Imbeju, mje na miradi ambayo inazalisha. Unaweza kuwa unafuga ng'ombe, unafuga mbuzi, unazalisha nyama, unafuga kuku, au unalima kilimo tija, ambayo pia tunatoa mikopo ya greenhouse. Najua sio kitu common sana huku, lakini pia tunakifanya.
Serikali inatambua mchango wenu katika ujenzi wa uchumi wa taifa, kwa sababu nyie ni mchango mkubwa sana katika taifa letu. Hivyo nizidi kuwasihi muendelee kuhudhuria wote katika makongamano hayo, mtoe maoni, lakini pia changamoto na mapendekezo ambayo mnayo katika majadiliano yenu mnapokuwa mnakutana. Lakini pia tunataka kufahamu changamoto zinazowakabili katika biashara zenu mnazokuwa mnazifanya. Hivyo mjitahidi kuweza kuhudhuria katika makongamano haya tunayoyafanya sisi kama vijana na wanawake wajasiriamali. Katika wilaya yetu ya Serengeti tuna fursa nyingi za uwekezaji wa mazao ya chakula, ya biashara. Hivyo ni wito wangu kwenu muhakikishe mnatumia fursa hizi katika wilaya yetu kwa kuzalisha bidhaa kwa wingi zenye ubora ili kupata masoko yenye uhakika wa ndani na nje ya nchi.
Inabidi ufanye utafiti. Mimi nikinunua chakula, nikapika, nikauza, usiku nikifunga hesabu ile jioni, je, nitabakiwa na hela mkononi tofauti na ile niliyohemelea? Au nikinunua kitenge nikaja kuuza, kulingana na biashara ya mazingira yetu, nikija kuuza nabakiwa na faida, nikitoa nauli na ile hela usumbufu, nitabakiwa na chochote? Ukiona unabakiwa na hela, fanya hiyo biashara. Ila ukiona hauwezi, yani hamna kitu, inakuwa hela ile ile uliotumia ndio unabaki nayo, au ni chini ya pale, usifanye hiyo biashara. Sawa? Iache. Tafuta nyingine, jipe muda.